Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 12 2021, Dominika ya pili ya Majilio. Somo la kwanza linatoka Baruku sura ya 5 aya kwanza mpaka ya 9. Ee Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri wa utukufu utokao kwa Mungu milele. Jifungie nguo ya haki itokayo kwa Mungu. Jipige kilemba kichwani cha utukufu wake aliye wa milele. Maana Mungu atadhihirisha nuru yako duniani mote, na jina lako litaitwa na Mungu daima, amani ya haki na utukufu wa utauwa. Ondoka ee Yerusalemu, usimame juu. Tazama upande wa mashariki, uangalie. Toka machweo ya jua hata mawio yake, wanao watakusanyika kwa neno lake yeye aliye mtakatifu, wakifurahi kwa kuwa Mungu amewakumbuka. Waliondoka kwako kwa miguu, wakikokotwa na adui zao. Lakini Mungu awarejeza kwako, amewainulia juu kwa heshima, kama katika kiti cha enzi. Maana kwa maagizo na Mungu kila kilima kirefu kitashushwa, na milima ya milele, na mabonde yote yatajazwa, hata nchi iwe sawa, ili Israeli aende salama katika utukufu wa Mungu. Nayo misitu na miti yote itoayo harufu nzuri imemtia Israeli kivuli kwa amri ya Mungu. Kwa kuwa Mungu atamwongoza Israeli kwa furaha katika mwangaza wa utukufu wake, kwa ile rehema na haki itokayo kwake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alipowarejeza mateka wa Sioni, tulikuwa kama waota ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Kiitikio. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Kiitikio. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Kama vijito vya kusini, wapandao kwa machozi, watavuna kwa kelele za furaha. Kiitikio. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Kiitikio. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Somo la pili linatoka Wafilipi sura ya kwanza aya 3 mpaka ya 6 na aya 8 mpaka ya 11. Ndugu zangu, namshukuru Mungu wangu kila wakati niwakumbukapo. Siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili, tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hili ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa, mpaka siku ya Kristo, Hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Neno la Bwana. Shangilio. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na wote wenye mwili wataona wokovu wa Mungu. Injili inatoka Luka sura ya 3 aya kwanza mpaka ya 6. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herodi mfalme wa Galilaya, na Filipi ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene. Wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Injili ya Bwana. The Servant Media inakutakia Dominika njema na Mungu akubariki.